Wananchi wa Kenya, imetosha kuona watu wetu wakihangaika. Kwa hivyo tusikubali, tusikubali kutumika, tusikubali kupewa ahadi tamu yenye haitaleta mazao baadaye. Na nyinyi ndio mtaniambia siku ya leo, si ati tukikuja hapa kama one term, kesho ukiona watu wa two term tena unapiga two term. Hiyo hatuwezi kubali. Wewe mwenyewe uliambiwa utapewa kazi, uliambiwa hukuambiwa? Uko na kazi? Uko na kazi? Hapa uko na kazi? Kisha unakuja hapa unasema two term. Two term ya nini? Sasa wewe kama kijana, kama huna kazi, siku hizi serikali wako na kazi mingi sana, na kazi ambayo wanapeana ni kazi ya watu kuwa magoons. Ati wewe kijana umewacha bibi nyumbani, umewacha mtoto nyumbani, unaambiwa chukua shilingi 500, chukua panga, chukua rungu, enda ukate kichwa ya kijana mwenzako. Mtakubaliana na hiyo? Tuliambiwa tunaenda Singapore, tukaletwa HAITI. Tuliambiwa tuende Singapore, tukaletwa wapi? Ni siku gani tulipiga kona ya kuenda HAITI? Ile njia ya Singapore ilienda wapi? Mbona siku hizi haisemwi? Serikali yenyewe ilitoa polisi hapa Kenya wakapeleka HAITI kwa sababu ya magoons. Kisha polisi wakaenda huko wakarudi wakasema goons wameisha HAITI. Alafu hapa Kenya sasa ndio wanachukua zile tactics za wale magoons wa HAITI wana implement hapa Kenya. That Babu akitembea hapa, Orengo akitembea pale, Sifuna akitembea huko, Osotsi akitembea, Mwashako akitembea, wewe ukitembea unaambiwa unakatwa shingo. Nataka nionye hawa magoons.
Risasi ya mguu, tembea kama umepigwa risasi kwa mguu.